Yes, karibu tena mwanafamilia wa MCHEZO HD, tunasema mchezo na uchezo. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa Jemedari Said ameweza kuandika mambo mengi sana kuhusiana na jezi ambayo kwa namna nyingine zimeweza kutambulishwa na wananchi siku ya leo mapema majira ya saa 12 za jioni, baada ya wananchi kutambulisha jezi zao za mwaka 2024-2025 ambazo zitakwenda kutumika katika ligi kuu na hata ligi za kimataifa. Lakini kupitia ukurasa wake wa Instagram Jemedari Said ameweza kuandika mambo mengi sana, lakini kati ya kitu kimoja ambacho ameweza kuzungumzia ni kusema kwamba wananchi Yanga Sport Club uwezo wao wa uwanjani wamehamishia kwenye kutengeneza jezi. Yani baada ya kutoka kuhamishia nguvu kwenye uwanja, basi wamehamishia nguvu kwenye kutengeneza jezi takriban kwa miaka 5 mpaka hivi sasa. Sasa nitakusomea caption hiyo ambayo ameweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram wa Jemedari Said. Consistency. Gongowazi wamehamishia consistency yao ya kiwanjani kwenye kutengeneza jezi kwa miaka 5. Mtawalia anatoa tu sio jezi ila pamba nyepesi ambao ni ya kutoka kabisa SHERIA NGOWI na timu yake anafanya kazi ya maana kabisa. Inafurahisha kuona ubunifu ni kutoka kwa kijana wa kibongo. Lakini SHERIA NGOWI, kulikuwa kuna ulazima gani kuweka 5? Inasaidia nini bro? Mambo si yalishaisha. Nimependa bendera ya Tanzania kuonekana kifuani. Enjoy it Gongowazi, uzi wenu ni wa kiwango cha juu. Sasa haya ndio caption ambayo kuandika kupitia kurasa yake wa Instagram Jemedari Said. Lakini moja kati ya kitu ambacho wameweza kukizungumzia ni kuhusiana na ubunifu ambao umeweza kutokea kwa kijana wa Kitanzania ambaye ameweza kuaminika na kufanya kazi na klabu kubwa Tanzania na hata barani Afrika, Yanga Sport Club, kwa maana kwamba wameaminika kufanya kazi hiyo na kutengeneza kitu ambacho kitakwenda kutumika Tanzania na hata kimataifa. Kwa hiyo moja kati ya kitu ambacho yeye amevutiwa nacho ni kuona kwamba kijana wa Kitanzania ameweza kuaminika na kupewa nafasi hiyo. Lakini ukiachana na caption hiyo, moja kati ya kitu ambacho ameweza kuzungumzia hapa ni kuhusiana na jezi ya njano ambayo kwa moja nyingine imeweza kuwa na 5. Yeye ameweza kuuliza kwamba kulikuwa kuna haja ya kuweka hiyo 5 kwa maana kwamba ugomvi ulishaisha, yeye anaendelea kutafuta nini? Alitakiwa kufanya kazi rahisi na sio kuweka hiyo 5. Lakini kwa namna nyingine unaonekana kwamba ameweza kuandika caption hiyo kwa kufurahishwa au kwa kiutani zaidi baada ya kuweka alama hiyo. Na kitu ambacho cha tatu ambacho kiweza kumvutia ni kuhusiana na bendera ya Tanzania kuonekana kifuani, kwa maana kwamba moja kati ya kitu ambacho ameweza kufanya SHERIA NGOWI kuonyesha uzalendo kwa Tanzania na kuonyesha kwamba klabu ya Yanga Sport Club inatokea Tanzania na ni timu ya wananchi. Lakini kati ya kitu ambacho ameweza kuzungumzia Jemedari Said ni kumpongeza SHERIA NGOWI pamoja na kazi yake ambayo ameweza kuifanya kwenye timu ya Yanga Sport Club. Utakuwa mwanafamilia wa MCHEZO HD pale nitapo like na comment na kutuambia, je, unadhani kati ya jezi ya nyumbani, jezi ya ugenini na jezi ya akiba unapendelea jezi gani kutoka kwenye timu ya Yanga Sport Club ya wananchi? Tuachie comment yako hapo chini, umependa jezi gani? Utakuwa mwanafamilia endapo pale utalike na subscribe, pia usisahau kutani on alama notification ili wa kwanza kupata taarifa za kimichezo. Tunasema MCHEZO HD, mchezo na uchezo.